Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni kwa ligi katika michezo, lakini kubwa zaidi hapa tunakwenda kuzungumzia hiki ambacho anakifanya afisa habari msemaji wa klabu ya Vital'O ya Burundi. Ni kama ameleta hamsha hamsha Tanzania. Mbele yako ni David Felician D7 mzee wa ZENGWEE. Ninaye Ton Maki hapa, mtaalamu wa soka atakwenda kutushambulia, lakini tutakwenda kujadili kwa mambo kadhaa.
Kabisa.
Utakumbuka shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana ya TFF lenyewe lilitoa onyo likasema halihitaji maafisa habari, wasemaji, macomedian. Na tunayemuona hivi sasa ni kama anaita comedian
Kabisa, Arsene Bucuti.
Bucuti Arsene Bucuti, afisa habari wa Vital'O ya Burundi. Na unakumbuka hapa alisema kwamba timu yangu ya Vital'O ikifungwa na Yanga mimi nitajiuzulu.
Kabisa. Kabisa, alizungumza.
Lakini tunaona amekuja na kauli nyingine, anasema ikifungwa kwa Mkapa nitatembea kifua wazi.
Bwana msemaji yule David Felician ana jeuri kweli kweli. Jeuri yake kwa kiasi kikubwa sana imeleta chachu kubwa sana kuelekea kwenye shamra shamra ya hii michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Namna ambavyo maneno yake anavyozungumza, ukiwa kama ni mtu wa mpira unamuelewa, lakini kama si mtu wa mpira unaweza ukajiuliza maswali mawili matatu, inakuwaje maneno ambayo anazungumza. Na hii Devi imetokea mijadala mingi zaidi mtaani. Wengine wapo wanaosema kwamba anachokifanya ni sahihi, lakini wapo wengine ambao wanasema kwamba Arsene Bucuti anaichukuliaje Young Africans? Ushaona kwa namna ambavyo maneno yake anavyozungumza. Katika mchezo wa awali ambao tarehe 17 alizungumza maneno mengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Alizungumza maneno mengi zaidi kwenye media tofauti tofauti kwa kuweza kuweka mkwala mzito kweli kweli. Lakini kilichomkuta yeye mwenyewe atakwenda kuweza kusimulia. Lakini bado anaendelea na mikwala yake. Anasema kwamba mchezo wa tarehe 24 kama atakwenda kuweza kufungwa tena na Young Africans, basi atavua nguo na kutembea kifua wazi kwenye jiji la Dar es Salaam.
Sasa mimi nilikuwa na samahani nimekukatisha Tony. Nilikuwa na swali kwa upande wako. Anachokifanya Arsene Bucuti ni sahihi ama sio sahihi?
Ami kwa upande wangu David Felician si sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu hii ni football. Ushaona? Na football mara nyingi waga inachezwa uwanjani, lakini sio kwenye midomo. Anachokifanya msemaji wa Vital'O Arsene Bucuti ni kufanya mpira wa miguu kuzungumza mdomoni na si kwenye uhalisia wake. Kitu ninachotaka kumaanisha kwamba matokeo yake yameonekana baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Amekufa chuma 4-0. Ushaona? Na bado anaendelea kutamba. Nasema kwamba si sahihi kwa sababu gani? Huenda unapokuwa unapambana na mpinzani wako, unapokuwa vitani, usijinadi kwamba unamweza mpinzani wako. Kwa sababu unavyojinadi kwamba unamweza mpinzani wako, ndivyo unavyoongeza chachu na motivation kubwa kwa mpinzani wako kuweza kuandaa silaha nzito. Anapokutana na wewe Devi, akuangalii mara mbili, akuangalii mara tatu, wala akuonei huruma. Hata ukiomba maji, hakupatii maji. Ndio kitu ambacho kimetokea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo kwa maneno yake ambayo anaendelea, ndio maana nasema si sahihi. Labda yeye anachukulia kwa upande wake ni motivation speaker. Ushaona kwamba ushawishi unaongezeka, watu wanakuwa na hamu kubwa ya kwenda kuweza kutazama mechi. Kwa upande wake atakuwa anafanikiwa kwenye hilo. Lakini angalii negative impact Hasara yake ni ipi? Hizi klipu ambazo anazungumza wachezaji wa Young Africans simu wanazo, mitandao ya kijamii wapo, wanatazama, wanashika na wanasikiliza. Kwa hiyo kama mashabiki walidauti kwamba msemaji wa Vital'O anaichukuliaje Young Africans, na ndivyo hivyo nao wachezaji wanadoubt kwamba huyu msemaji anatuchukuliaje sisi? Sisi tumecheza robo finali msimu uliomalizika ligi ya mabingwa na Mamelodi Sundowns, na Mamelodi shughuli wameiona, lakini yeye ambaye ana miaka takribani 6 hayupo ligi ya mabingwa barani Afrika anatuchukulia poa. Na ndio maana Gamondi anaweka fulu mkoko, ushaona? Na ndio maana Gamondi, ushaona, anamtoa Clatous Chota Chama, ushaona, anamuingiza Pacome. Kwa sababu gani? Kwamba wanasemaga mtu ukiwa na jeuri, ushaona, lazima mtu akukomeshe jeuri yako ambayo uko nayo. Yaani unapomtambia mtu basi uwe na uhakika na uhalisia. Ndio kitu ambacho kimetokea kwamba anatamba lakini uhalisia ni mdogo kwenye kile kitu ambacho anakitamba. Na ndio maana sasa mashabiki wa Young Africans, Young Africans ilivyoshinda mabao 4, mashabiki walikuwa wamechechemaa wanaimba bado moja, bado moja. Ili kwa sababu gani?
Itimie 5
Itimie 5
na kukomesha kabisa kile ambacho alikuwa anakisema.
Na kuna moja ya kauli ambayo amenotiwa akizungumza kwamba kwa upande wa Tanzania yeye anajua timu moja ndiyo kubwa ni Simba pekee.
Yes.
Yanga haifahamu kama ni timu kubwa. Kwa hiyo ndio maana mashabiki walikuwa wanaimba bado moja ifikie mabao 5 ili kwamba Simba alipokea 5 na wao waweze kupokea 5. Lakini bado anaendelea kuweza kuzungumza. Sidhani na siwezi jua kwamba tarehe 24 kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea.
Unajua ukitazama mashabiki wa Yanga, mimi nitakuwa kwa upande wa Hassan Bukuti. Mashabiki wa Yanga na wanachama wake wamekuwa na ile kujisukuma ile kwenda uwanjani. Yaani Yanga iko kwenye ubora hii ambayo unaiona Yanga ina kina Pacome, ina Aziz Ki, imemleta Chama, Baleke, Mfalme, Prince Dube, lakini bado wanasubiri kuona hamasa wao ndio waende uwanjani.
Kabisa.
Kauli za Bukuti ndo zimewafanya mashabiki kuona Chamazi wamekuwa wengi. Mimi naamini kama angekuwa sio Bukuti, pale pangekuwa na mapengo hata kama ule uwanja ni mdogo. Kwa hiyo wakati mwingine, kwanza mimi nimpongeze sana Bukuti. Ameonyesha kwamba mpira sio yani vita, yani sio kusoma mabomu, unachukua mabomu na nini. Unajua sisi Tanzania tuna ile wanasema kwamba tuna amani. Lakini mioyo yetu haina amani.
Kabisa.
Na ukichunguza hilo utakuja kugundua kwa sababu yapo baadhi ya mambo ambayo mimi binafsi nimeyaona. Unajua Watanzania sisi ile image tunatembea nayo watu wengi wanaamini kwamba sisi tuna amani.
Kabisa.
Lakini mioyo yetu sisi kama tuna chuki, tuna hasira kitu fulani. Yaani sisi kitu kidogo tunaweza tukakitengeneza kikawa kitu kikubwa. Lakini Bukuti amekuja kuwaonyesha Watanzania. Pamoja na sijui kama kauli ya shirikisho aliisikia ama hajaisikia, lakini amekuja kutuonyesha kwamba mpira ni fair play. Yaani unajua soka ni burudani tu. Yaani kwamba sisi tu enjoy. Maisha yenyewe mafupi Tony yani.
Devi, Devi.
Maisha namalizia.
Devi, subiri, subiri Devi.
Nilikuacha. Tony nilikuacha.
Subiri Devi.
No, nilikuacha. Anaonyesha kwamba maisha yenyewe ni mafupi. Ukitaka kuweka serious sana katika mpira utapotea. Ndio haya mambo ambayo yamekuja VAR. Siku hizi watu wana mind, wanajua VAR kuna wakati mwingine itakiwa liwe bao afu wanadhulumu. Kwa hiyo Bukuti anaturudisha kwenye kipindi cha zamani.
Kabisa.
Sema hapa kuna jambo la kuweka tahadhari. Kuna maafisa habari au wasemaji wengine wao wanakwenda mbele zaidi. Utani wanachukulia chuki. Maneno wanayoleta kwenye mpira wakati mwingine huwa wanawatukana mpaka baadhi ya viongozi ambao wamewazidi umri, wamewazidi kifedha. Hii inakuwa sio sawa. Mimi hata mwenyewe siwezi kuunga mkono.
Kabisa.
Lakini kile ambacho amekifanya Bukuti, mimi binafsi naungana naye. Ameongea kauli ambayo haiumizi.
Devi, lakini sasa kinachoumiza zaidi, kwa nini aweke ahadi?
Hadi unaweza kuweka, kwani kuna sema amesaini? Kuna sema amesaini?
Lakini si maneno yake amezungumza.
Yes, kasema tu. Tony, mimi nikakwambia bwana Tony sikiliza. Mimi nikaja tu hapa. Kwani ukumbuki kauli ya Mwijaku alimwambia Ally Kamwe?
Kitu gani ambacho kilitokea?
Haya, Ally Kamwe kachukua mke hajachukua.
Watu walifanya maandalizi, Brother Devi. Busara tu ndo zimetumika.
Wamefanya tu. Ndio hata huyu Bukuti busara imetumika. Yaani kuna baadhi ya watu pengine wamesema wanasikiliza. Yanga ishashinda. Alafu Yanga ni utamaduni wao kushinda. Huyu Bukuti tumfundishe kwamba Tanzania sisi mpira wetu umekuwa. Alafu tumfundishe jambo lingine. Yanga anayozungumza yeye alikuwa anazungumzia Yanga 2012 10 huko. Hii Yanga ya kina Engineer Hersi Said ya GSM ime level.
Kabisa.
Umeona? Imeenda mbali. Lakini sasa Bukuti pengine alikuwa na mawili. Alikuwa anatukumbusha usemaji ukoje, lakini pia alikuwa anatukumbusha utani katika soka ukoje Lakini pia alikuwa anatukumbusha kwamba mpira sio moto.
kabisa.
Yani kwamba tushike kwa kuachia. Yani mpira ni kitu cha yani kitu cha yani entertain, yani kusherekea. Na maana alizungumza akajua kabisa ni kauli mimi nifungi Tony.
Devi, weka ahadi lakini sio kwa Yanga hii. Si umeelewa?
Kwa Yanga ifungwi.
Mwijaku kaeka ahadi. Kilichotokea watu walitaka kuchukua mke. Yeye bado anaendelea kuweza kuweka ahadi.
Lakini Yanga inafungwa ifungwi. Yanga inafungwa ifungwi. EF msimu ulioisha ligi kuu EF sikampa Yanga pale goli ngapi?
Sawa, Yanga inafungwa lakini katika mazingira gani?
Haya dakika 90
Katika michezo 10 huenda akafungwa mchezo mmoja.
Sawa.
Kwa sasa ukibetia kwa ahadi utakuwa unapasuka na unajumiza.
Yule pale Bukuti ni kama mwanajeshi. Anaenda vitani. Utakwambia wanajeshi wake yani wakae nyuma. Kwamba jamani sikilizeni tunaenda kupambana kwa mfano natolea mfano. Tunapambana na wanajeshi wa Marekani. Tunajua kwamba Marekani nguvu yao ni kubwa kijeshi. Na sisi nguvu yetu ni ndogo. Lakini sasa yeye hawezi kuambia wanajeshi wake wakae nyuma. Tumeamua kupigana vita na Marekani. Twendeni hata kama tunakufa. Twendeni tukapambane nao. Ndio Bukuti alichokitumia Tony.
Mimi Devi bado mimi siwezi kukubaliana
Wewe unaungana na kauli ya kwamba msabari waache comedy?
Sizungumzii comedy, mimi nazungumzia kwenye hizi ahadi ambazo wanazitoa, kwa sababu hizi ahadi wanapozitoa wanakuwa na akili timamu.
Wazitekeleze. Wewe unataka kwamba wazitekeleze
Zikitekelezeka sasa matokeo yake ni yapi? Kwa mfano kama ahadi ambayo alitoa Mwijaku
ya mke wake kuchukuliwa na Ally Kamwe.
Ile hata akienda mahakamani mtu anakuwa na ushahidi.
Ushahidi upo. Ushahidi upo.
Kwa video si wewe?
Ndio ni mimi.
Ulikuwa unapozungumza ulikuwa na akili timamu?
Nilikuwa na akili timamu.
Sasa watu kwa nini wasichukue mke?
Alikuwa
Haya, huyu Bukuti anasema kwamba yeye anaacha nini? Anaacha kazi.
Ajiuzuru, yani ajiuzuru.
Timu imefungwa hataki kujiuzuru, si ndio? Leo anajitokeza tena kwamba Young Africans ikimfunga tarehe 24 Benjamin Mkapa Atavua nguo anatembea kifua wazi.
anatembea kifua wazi. Unajua kwa sababu gani amezungumza hivyo? Anajua mwili wake ni mwili ambao utaleta aibu kwake yeye mwenyewe. Si mnene yule. Ana tumbo kubwa. Samahani natumia kauli ambayo ni ngumu kidogo. Yaani ana mwili wake ulivyo. Na watu wenye miili kama ile mara nyingi inakuwa kama kwake kama anaibika.
Sasa tuashumu kwa mfano haya, Vital'O imekuja imefungwa tena tarehe 24. Watu wana force kuweza kumvua nguo.
Itabidi atekele. Mimi sipingani na ahadi. Mimi Tony nilipo mimi kwamba ameleta kuna kitu amekileta ambacho kwa haraka haraka usipokiona utaona kama jamaa analeta comedy. Lakini yeye kuna kitu ambacho anakiongeza ambacho sisi tulitaka tukiondoe ujue. Kauli ya shirikisho ile ni kauli ambayo kwenye mpira ina athari. Kwa sababu gani? Hatuwezi kwenye mpira sisi tuka kama matemineta kwamba robot likisetiwa lenyewe alicheki. Lazima tuwe na maafisa habari ambao kesho kesho kutwa kama vile ambavyo wanafanya gaaji vile. Mpira unataka vile, yani masiala matani na nini, wewe umemtania. Tukileta maafisa habari ambao wao watakuwa wanaenda pale mbele wanazungumza smiling hamna, brother, mpira utaondoka katika hali yake bwana.
Mimi ombi langu kwa TFF wajaribu kuweza kuangalia hili kwa jicho la tatu zaidi. Comedy iwepo lakini isipitilize.
Yani wangesema kwamba kauli za kuwavaa watu milini ndo zisitumike.
Na hizi ahadi ambazo hizi hazina kichwa wala miguu.
Usijali, sasa unajua ngoja nikwambie kitu. Hakuna kitu kizuri katika mpira kama kutambiana. Ahadi manake tambo. Mimi naweza nikatoa ahadi nijue kabisa mimi Tony sikuwezi. Lakini sasa mimi nataka nichagize kile kitu, natoa ahadi ambayo Tony itakupa msukumo. Na alikuwa anajua yule ni mfanyabiashara anajua. Vital'O imekuja hapa kutumia uwanja wa Chamazi kama home ground.
Ndio.
Uwanja wa nyumbani. Na wanajua kabisa sisi hatuna mashabiki Tanzania. Vital'O wengi wako Burundi. Tunapataje fedha katika mchezo huu?
Kabisa.
Tuwachokonoe Yanga, tuwakere, tupeleke kauli ambazo wao wenyewe wakizisikia wanachama na mashabiki zita happen mioyo yao. Itasukuma kuja uwanjani. Na ndio maana umeona uwanja ulikuwa umejaa pale, jua kali, watu wana miamvuli unajua. Sio kama pale kwa wamebeba watoto, ni watu kabisa wana akili zao timamu, lakini kwa sababu jua linachoma wameshikilia miamvuli. Miamvuli kwa rangi tofauti tofauti pale, meusi ulikuwa unaona nini. Ni kwa sababu watu wanasema hapana, sisi Yanga tumezoea kucheza saa 1, lakini wametokea saa 10, sisi tunakuja. Kwa sababu gani? Chagizo limeanza na Afisa habari wa Vital'O.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mimi Tony ninaungana na Bukuti kwa sababu Bukuti ametuletea amsha ambayo sisi tumelala, na hata nafikiri shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana TFF kupitia Rais Wallace Karia, kuna jambo atakuwa amejifunza kupitia Bukuti kwamba jamani, comedy tusiondoe, lakini tuweke mipaka. Watu wazima wakitaniana kuna viwango vya kutaniana, wasipitilize.
Kabisa. Kabisa kabisa David.
Au
Mimi ushauri wangu kwa Bukuti, kama yupo katika upande wa financial na muunga mkono, ushaona? Lakini kama anachozungumza kinatoka moyoni kabisa, yani 100% kwa tambo ambazo anaweka na ahadi ambazo anaweka ni sahihi, ni busara kuweza kuwaomba msamaha mashabiki wa Young Africans, kuwaomba msamaha viongozi, wachezaji, kama kweli atakwenda
Na nikwambie, Tony Tony kufuatilia baada ya game kumalizika na alipogundua kwamba mimi watu wa Yanga niliwaudhi. Alichokifanya yeye alienda kukutana na Ally Kamwe. Uliona tukio?
Niliona.
Alichukua nini pale? Alichukua kadi ya wanachama. Tony, wewe unakuwa unachelewa wapi? Aliomba kadi ya wanachama kuwa mwanachama wa Young Africans kwa Tanzania, ingawa yeye klabu yake nini?
Vitalo.
Vital'O. Kasema kwa Tanzania mimi leo hii nakuwa shabiki wa Yanga na kuwa mwanachama. Kwa sababu gani? Nilitoa kauli ambayo baada ya game ilibidi mimi nijiuzuru. Ila kwa upendo wa viongozi wa Yanga, wao hawakutaka mimi nijiuzuru, wakampa kadi ya wanachama. Unaona, kuonyesha upendo. Na aliyefanya hivyo ni alikuwa ni afisa habari mwenzake Ally Kamwe, kwamba bana, sisi tunapenda kuona wewe unafanyaje, unaendelea na kibarua chako. Adhabu yake sisi tunakwambia jezi yetu ya Yanga unaivaa. Wewe kufuatilia hiyo.
Yes, kabisa kabisa David Felician. Yaani mambo ambayo tunapata kwenye football. Hizi ndio burudani ambazo
Lakini mimi kuna swali lingine nitaka nikuongezee hapo Tony. Unafikiri kwamba baada ya Bukuti kuondoka Tanzania, huu utani utauona kwa maafisa habari wengine?
Yes, utani upo na hata Bukuti aliweza kukuta utani, lakini
Tulikuwa hatuna utani wa design hii.
yes, lakini sio utani wa ahadi sasa.
Ndio design hizo, mazingira hayo.
Yes, lakini kwa upande wa kawaida kwa hapa nyumbani, ushaona, kwa sababu Watanzania mimi nawafahamu David kinaga ubaga kwenye masuala ya ahadi haya. Ukiweka ahadi jaribu kuweka na gap, mipaka, ushaona, usijimalize kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna wakati watu watatumia busara sawa kuweza kukusamehe, lakini kuna wakati kuna watu watapanga njama ili kukukomoa, ushaona.
Mipaka. Yes, ni kweli, ni kweli. Na
Unaweka kweli ahadi ya kitu chako, matokeo yamekuja tofauti na vile ulivyotegemea, watu wanachukua kweli kitu chako, ushaona. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwamba nina imani utani utaendelea, lakini mipaka ya kuweza kuzungumza, kuweka hizi ahadi hizi yaweze kufika sehemu watu waangalie kwa jicho la pili au jicho la tatu. Maana si upande wa wasemaji, kuna shabiki anaitwa Shetani wa Yanga, yeye ni mzee wa ahadi kila siku, akitoka leo ahadi hii ahadi, na anasema kwamba serikali isiingilie. Ukishasema serikali isiingilie, mtu ni ushahidi tosha kwamba huyu tayari alishajitoa sadaka. Watu wanaweza kufanya kweli kitu kibaya, David Felician.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Tony. Katika michezo, na ndio maana unakuta mambo wanayofanya katika michezo sio kwenye siasa. Kwa sababu wanajua michezo, ndio maana inaitwa michezo. Michezo maana yake kuchezea. Yaani tucheze, tuchezee. Na ndio maana hata mtu mzima kwenye michezo huwa anatukanwa. Zinaweza katoa kauli ngumu kwenye michezo kwa sababu huku kwenye michezo sio mambo serious. Ukitaka serious wanakwambia nenda kakae nyumbani peke yako na watoto na mkeo. Wenyewe mjifungie ndani, ndio mpiane mambo serious. Na ndio maana umekuta katika siasa hakunaga masiara kwa sababu kule hakuna michezo, hakuna mchezo.
Kabisa.
Lakini inapokuja swala la play, kucheza, watu huku wanataniana kwa sababu hii ni michezo. Na lengo mama la mpira tangu kipindi hiko imeanzishwa ilikuwa ni mambo ya burudani, kuondoa ile stress.
Kabisa.
Sasa wewe ukitaka kuleta serious katika michezo, ukaleta misongo yako ya mawazo, ukaileta katika michezo, ndo unatoa sasa maana ya michezo.
Kabisa.
Na ndio maana wao unakuta hata shirikisho la FIFA, shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, linakuandikia kabisa pale.
Play fair.
Unajua maana yake? Cheza fair. Unaelewa maana yake? Yaani uwe fair kwa kila kitu, chochote kitatokea katika mpira uwe fair. Ikiwa rafu fair, ikiwa sijui fair, hata mtu akikutukana usirudishe. Wewe waache, kwa sababu yani acha mamlaka ifanye kazi, kwa sababu hii pale ni eneo la nini? La fair, ndo maana ya football. Sasa wewe ukileta Football kama siasa, hapo ndo unakosea.
Sasa.
Sasa sisi ukiangalia kwa undani kwa haraka, tunataka tuondoe maana ya football tuwete siasa katika mpira. Ingawa kuna wakati tu huwa tunajirudi kwa sababu tunagundua kwamba tunakosea. Na ndio maana inaambiwa serikali mambo ya mpira huwa haitaki kuingilia, itakosea. Kwa hiyo mimi binafsi nimeongea na wewe Tony hivi kwa kung'ang'ania, kwa sababu mimi niko na Bukuti na nampongeza Bukuti. Nilitamani sana Bukuti kama angetamani kubaki Tanzania, tungempa klabu hata moja wapo ili aendeleze utani huu.
Mimi David Felician.
Kwa sababu huyu hana tofauti na Masau Bwire.
Mimi siko pamoja na Ukuti.
Wewe ushakumsikia Masau Bwire?
Nishai kumsikia lakini sio kwa kutoa ahadi kama hizi za kupitiliza.
Masau Bwire. Masau Bwire ukimsikiliza akiwa anaongelea kipindi kile Ruvu Shooting haijashuka daraja na leo hii amepewa JKT Tanzania. Masau ni mtu mwenye maneno fulani ambayo ukisikiza unasema I say hii Yanga au Simba hii haiwezi kutia mguu kwa JKT Tanzania.
Yanakukera. Lakini ashai kuweka ahadi kama hizi.
Sasa ahadi. Wewe wako kwenye ahadi.
Mi ahadi David Felician, ahadi hizi ambazo anazitoa.
Sasa
Ipo siku mtu atakuja kuweka ahadi hapa, kitamkuta kitu kizito. Alafu atashindwa kuweza kujitetea.
wapo, tusitoe maafisa habari. Kauli ya Jimmy Kindoki. Kindoki alimwekaga Leani mke wake. Alimwekeaga mshikaji mmoja hivi bigi, jina lake kidogo limenitoka. Alikuwa mfanyakazi mwenzake East Africa pale. Bahati mbaya yule jamaa pia siku hizi hayuko pale. Alimwambia Simba ikifunga Yanga, mimi nakupa mke wangu. Baada ya game kumalizika, watu wakamtafuta Jimmy Kindoki. Jimmy akawa anagaragara. Kwanza akaanza kugaragara nje nani pale Benjamin Mkapa. Kutoka hapo Jimmy watu wakasema sina kusindikiza, ukampe ukatoe mke. Tena walikuwa wanafanya hivyo ujue wafanyakazi wenzake ujue East Africa ujue. Sisi tunakusindikiza mpaka home ukatoe mke. Kufika pale nyumbani Jimmy kafika sebuleni anaanza kugaragara analia anamuita mama yake. Watu wasema sikiliza, kilio chako sisi hakitusaidii. Hapa tunataka nini? Mke wetu. Wewe umeweka ahadi. Lakini baadaye busara, yule mwenyewe aliwekewa ahadi. Alitumia busara.
Ndio maana nasema Devi.
Akataka badala yake apewe hela.
Sawa, ndio maana nasema Devi, hizi busara utakutana na mtu mwingine hataki busara wala hafuati busara. Anasimamia msimamo wako na ahadi yako namna ambavyo umeiweka. Kwa hiyo unaweza ukapoteza kitu cha msingi kwa kosa la siku moja tu kuweza kupitiliza ahadi ambayo unaitoa.
Uliiweka.
Mimi ombi langu na hofu yangu kwa wale watu ambao wanaweka ahadi, chonde chonde, wajitazame kwa jicho la tatu wanapoweka ahadi, wasipitilize maneno kuweza kuzungumza. Ipo siku itakuja kuweza kwa kosti. Mjadala huu Devi, tuachie watazamaji.
Mimi nafikiri kweli. Mtazamaji ambaye unatutazama hapa J&R Mtita, nilikuwa na ndugu yangu hapa Tony na tulikuwa tunajaribu kuzungumza kile ambacho amekifanya afisa habari wa Vital'O ya Burundi, na mimi binafsi naita kwamba ule ndio utani wa jadi kwenye mipira, ingawa kuna baadhi ya maafisa habari wakati mwingine unajua zile timu zikiwa zinafanya vibaya huwa wana panic.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mtazamaji ambao unatazama hivi sasa unaweza ukaachia maoni yako kwa maana ya comment hapo chini. Tutapita nao ujumbe wako utuambie alichokifanya afisa habari wa Vital'O ya Burundi ilikuwa ni sawa ama si sawa. Je, madhara yake ni yapi? Na kama madhara hakuna, nini ambacho kinaweza kukutokea au kingetokea endapo kauli zake anazozitoa ingekuwa tofauti?
Kabisa.
Kumbuka hii ni J&R Mtita TV. Mimi na ndugu yangu sisi unatuona hapa tumependezeshwa na Unisex Saluni Mtita.
Kabisa. Kabisa.
JR Unisex Saluni, saluni za kiume zinapatikana Buguruni, Rozana, kwa Azizi Ali, Sudani Tandika, Kigamboni,
Sudani, Kigamboni, maeneo ya Mikwambe, Maliasili, Kibada pamoja na Big Shangwe.
Big Shangwe. Kote ukienda huko na unapendeza.
Kabisa.
Lakini pia bila kuwasahau ndugu zetu akina mama, wakina dada, na wenyewe pia huwa wanapenda kupendeza.
Kabisa.
Wanaweza wakatembelea hivi vituo hivi wakapata huduma mbalimbali, kwa sababu tunaamini kule huwa nini zaidi huwa inapatikana sana pale Tony, wape faida.
Yes, kwa upande wa saluni ya kike unakwenda kuweza kupata simple makeup kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania, lakini pia unakwenda kuweza kubodra nywele zako kwa shilingi 3,000, kuosha na kuseti kwa buku 2 tu za Kitanzania.
Yes.
Lakini hivi sasa pia kuna Master Kucha kwa upande wa saluni ya Mikwambe Kigamboni huku Maliasili kuna Master Kucha, kuna huduma ya kucha, kuna manicure, kuna pedicure, lakini kuna rangi za kucha za jeli zinapatikana kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo cha msingi tembea katika ukurasa wa Instagram @officialjeneralmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi kuona huduma mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya J&R Mtita Unisex Saloon.
Na kwa maneno ya Tony basi mimi niseme hatuna la ziada kwa siku leo.
Kabisa.
Ni wewe tu kubaki na sisi kila siku ili uweze kupata vitu kama hivi. Asante. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa ZENGWEE. Pembeni yangu hapa ni ndugu yangu Tony Mark.
Kabisa. Yes. Unyama ni mwingi.
Tukushukuru. Unyama ni mwingi. Au ubaya ubwela.
Unyama ni mwingi. Wewe uogopi?
Wewe uogopi? Asante na kwaheri.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.